Yes, yeah, this time around tunaamua kuruka pale nchini China. You know what, mshikaji wangu, ni kwamba uongozi wa China tayari umeweza kuwakaba koo online influencers: bila cheti hakuna kutengeneza maudhui. Serikali ya China imeanzisha sheria mpya kali zinazolenga kudhibiti sekta ya creative economies, hatua ambayo tayari imeathiri mamilioni ya akaunti za mitandao ya kijamii. Hivi hii ikitoa Bongo inakuwa vipi? Mwezi Oktoba 2025, CIC, yani Cyberspace Administration of China, ilitangaza kuwa influencer yeyote anayezungumzia masuala nyeti kama tiba, fedha, elimu au sheria atalazimika kuwa na sifa rasmi kama shahada, leseni au vyeti vya kitaaluma. So bwana, na kwa maneno rahisi ni kwamba bila elimu husika hauruhusiwi kutoa maoni ya kitaalamu mtandaoni. Kwa mujibu wa taarifa, majukwaa makubwa kama Douyin, Bilibili na Weibo sasa yanatakiwa kuthibitisha sifa za watengenezaji wa maudhui kabla ya kuruhusu video au taarifa kuchapishwa. Pia influencers wanapaswa kutaja vyanzo vya tafiti wanazotumia na kuweka wazi iwapo maudhui yao yametengeneza kwa msaada wa AI. Inabidi sasa content creator, influencer uonekane ni kitu gani ambacho umekitengeneza kwa kutumia utafiti gani, uthibitisho wa vitabu au source mbalimbali za taarifa. Lakini vile vile adhabu kwa kukiuka sheria hizi ni kali sana. Faini inaweza kufikia yuan 100,000, takribani na dola 14,000, huku akaunti nyingi zikisimamishwa na kufutwa kabisa. Aidha, matangazo ya bidhaa za afya au virutubisho kupitia maudhui ya ushauri wa wataalam yamepigwa marufuku by the way, ili kuzuia udanganyifu unaojificha kama elimu. Mchambuzi wa teknolojia Tim Bergling aliandika kwenye Forbes kwamba hatua hii inaakisi tatizo la kimataifa. Kwa sasa mitandao umefanya iwe rahisi kwa mtu yeyote kujitangaza kama mtaaluma bila ujuzi wa ukweli, jambo ambalo linaweza kuwa hatari zaidi. Na wachambuzi wa sera za kidigitali wanaona sheria hizi kama mojawapo ya juhudi kubwa zaidi za China kurahisisha na kudhibiti shughuli za influencers. Wapo wanaoikosoa wakisema ni aina ya udhibiti wa maoni, yani censorship, huku wengine wakiunga mkono wakidai inaleta uwajibikaji. Lakini vile vile kwa vyovyote vile, hatua hii imebadilisha kabisa mchezo wa influencers nchini China na huenda ikawa mfano kwa nchi nyingine duniani. By the way, ni kitu gani ambacho umeweza kukiona kwa serikali ya China ambayo imeonyesha utofauti katika influencers ambao wanatokea mitandaoni na kuanza kutoa maoni yao juu ya vyakula au juu ya kile ambacho kinaendelea kama hapa hapa Kibongo? Ndio upande wa comment section, nchi gani ambayo unatamani mfumo kama huu hapa uweze kutua na kusaidia watu wengi? Kuna baadhi ya mashabiki wa mitandao wanaamini kwamba imeziba riziki, lakini baadhi ya mashabiki wa mitandao wengine wanaamini kwamba watu wataconcentrate na kuendelea na kazi zao nyingine. Sasa ni kitu gani ambacho wewe kama wewe unakiona katika ile ambalo linaendelea? This is The Rain Media, make sure kwamba una comment, una share na subscribe and then utazidi kuwa kwanza kupata kile ambacho unastahili. Cha msingi bonyeza alama ya kengele, utazidi kutisha kinoma noma. Ruge the Great, muda wote ni kwa nyuma ya kipaza hapa kukwambia ni kitu gani ambacho kimechukua nafasi kwenye upande wa China. One more time.